Mtazamaji wa Galaxi Media, bwana, siku jana ilikuwa ni siku ya wananchi, si ndio? Kuna vitu vingi vili happen pale, burudani zilikuwa nyingi pale, tuliona creativity za watu tofauti tofauti, lakini moja kati ya stand up comedy namzungumzia Leonardo. Huyu ni stand up comedy mkubwa sana and I think itakuwa ndo mara ya kwanza stand up comedy inafanyika katika viwanja vya mpira kama ilivyofanyika siku ya jana. Of course alitendea haki na aliwafurahisha mashabiki wa Young Africa, na maanisha Yanga. So kupitia ukurasa wa Instagram watu walianza kumshambulia na inavyosemekana kwamba amepoteza zaidi ya followers 1000 kutokana na kitu alichokifanya, kwamba alikuwa akitengeneza content ambazo zilikuwa hazijawapendeza mashabiki wa Simba. Ina maana is like amewafanyia deformation. So mambo yalikuwa mengi sana. So kupitia ukurasa wa Instagram wa Mwijaku pia alimshauri na kusema kwamba unaweza ukafanya kitu bila kumdhalilisha mtu, lakini kwa jana umekosea mdogo wangu. Watu walikuwa wengi sana, comments zilikuwa nyingi sana za mashabiki wa Simba na walimsema sana. So akaona isiwe kesi. Wanasema muungwana akivuliwa nguo basi uchutama. Akaona isiwe kesi, kwa nini niendelee kupoteza followers? Kwa nini mashabiki zangu ambao wananifuatilia dhoni mashabiki wa Simba waniache kinamna hii? Akasema ngoja nitoe shukrani, lakini pia niombe msamaha kwa mashabiki wa Simba. So kupitia ukurasa wake wa Instagram Leonardo ameandika kwamba one small step for a comedian, one giant leap for Tanzanian comedy. Performing in National Stadium mbele ya watu zaidi ya 6,000 ni hatua kubwa sana. Namshukuru Mungu kwa kunipa afya, kibali na uthubutu wa kufanya sanaa hii. Nashukuru klabu ya Yanga, klabu yangu pendwa ya Yanga, Young Africa, kwa fursa hii adhimu. Na washukuru sana wananchi kwa kunipokea vyema, mbarikiwe sana. Nashukuru timu yangu nzima kwa ushirikiano wao mkubwa mpaka tumefanikisha salama. NB inamaanisha not, ama hii ni kitu muhimu sana kwa wote niliowakwaza kwa namna moja ama nyingine, hasa watani wetu wa jadi Simba, tusameane, ni utani tu, maisha yaendelee. Mungu awabariki sana. Of course kafanya kitu kizuri kama nilivyokuambia hapo mwanzo, muungwana akivuliwa nguo basi chutama, kaona achutame. Comedian mkubwa sana ambaye anaangaliwa kwa jicho la tofauti na ni moja kati ya comedian ambao amekuwa na mchango mkubwa katika kukuza comedy nchini Tanzania. So kufanya kitu hiki pia ni pongezi kwake. Tunaona tunazidi kuona the way heshima yake iko wazi wazi. Mimi hapa naitwa Jojo TZ. Make sure una subscribe account yetu ya Instagram, I mean ya YouTube, unatufollow Instagram, Facebook, TikTok, utakuwa umetisha zaidi. Tukutane baadaye.